Wana kocha ambaye msimu uliopita ametoka kuchukua ubingwa wa Afrika ngazi ya klabu.
Ka.
Mm.
Ametoka yani ni mbichi, amekuja na kombe mpaka leo hii ndo bingwa wa CAF Confederation Cup.
Sio mchezo.
Mm.
Sio kitu kidogo sana, ni kitu cha kupongeza. Si umeelewa?
Mm.
Na unachokiona jana kiufundi, jana Simba walikuwa sahihi kwa 100%, na ndio kitu ambacho wewe unazungumzia kwamba Simba wanahitaji wachezaji.
Mm.
Simba wachezaji wanao. Jana wanamchezesha Duchu, nafikiri lini umemwona Duchu anacheza? Hamisi Abdalla lini umemwona anacheza?
Muda mrefu. Mm.
Jana anacheza Duchu, anacheza Hamisi Abdalla, anacheza Israel Mwenda, anacheza, wanaingia Kennedy, na ilikuwa ni sehemu ya mbinu kuweza kupata pointi tatu, kwa sababu wote waliingia kimkakati.
Mwenda.
Anaingia Duchu kwenda ku strengthen sehemu ya kulia ambayo alikuwa anacheza Kapombe, anaingia Israel Mwenda ku strengthen sehemu ya kushoto.
Kushoto.
Sisi wote ni mashahidi, tunajua most of the creativity ya Wydad na timu nyingi za kaskazini ni kutoka pembeni, si ndio?
Pembeni.
Kwa amekuja ameziba, baadaye alikuwa akamweka Boko kama jitu lenye mwili mrefu ili kwenda kuongeza idadi, kuwapunguza wao mtu mmoja ambaye anakuja kuongezeka kwenye midfield, kuwatengenezea pressure ili wao pia waweze kurudi, kwa sababu pia pamoja na kwamba walikuwa wanahitaji kushambulia kwenda kusawazisha, lakini pia walikuwa wanahitaji kuwa makini zaidi, kutoruhusu goli lingine la tatu ndio ilikuwa kipaumbele kwao. Kwa hiyo kaongezea mtu mwingine wa ziada huku ili kuongezea pressure juu. Dakika 10 za mwisho akamtoa striker mmoja Bareka, akamwongeza central defender, si ndio? Kwa hiyo Simba akawa compact na ndio style ambayo walikuwa watakiwa kucheza, kumaliza mchezo, kuchukua pointi tatu, wamefanikiwa.
Wamefanikiwa.
Shafi mimi.
Congratulations.
Sawa.